Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, na waamkua kwa amkuzi la amani na furaha itokayo kwa Mola Muumba. Enyi vipenzi vyangu wasikilizaji na watizamaji wa sauti hii ya Mzimle, kwa somo letu la siku ya leo, insha Allah, Mungu akituwezesha pumzi na akituwafikia katika maneno, tutanufaika na kufaidika na kutoka kwenye ujinga usiokuwa wa zama hizi zenye ulimwengu wa walimwengu wengi walio katika kiza, hata kama nuru iko na nuru ishaletwa na nuru ishajitokeza, lakini mimi naona kiza kwa baadhi ya watu kwa kule kuwa wao huwa wasema wasioyajua. Kwa nini watu wasema wasioyajua? Siku zote ajuaye adhabu ya kaburi huwa ni maiti. Yule anayemweka kaburini maiti akaenda zake akaondoka akashikandia, hajui yatakayompata maiti isipokuwa maiti mwenyewe. Na siku zote katika kila jambo huwezi kujua ujuzi wa jambo mpaka umpate mwenye jambo au aliyepatikaniwa na jambo au muhusika wa lile jambo, ndipo ikawa waweza kutukua maneno kutoka katika kauli yake ikiwa liko au haliko. Nasema hivi kwa maana ya kuwa mada yangu ya leo, somo langu, tazungumzia masala ya marohani. Marohani wako wasemao kuwa hakuna, na tuko sisi tusemao wako, nikiwa mimi mmoja wao. Si kosa kwa asemaye kuwa hakuna, kwa sababu hajawa nalo au hajaliona na vile vile hajabainikiwa, ingawa analo vivyo. Maana ya kusema kuwa analo vivyo ni kuwa hawa marohani hakuna ambaye hana. Kila anayetoka ndani ya tumbo la mama huwa anaye rohani. Kila aliyetoka kwenye tumbo la mama anaye rohani. Labda unambie wewe watoka juu ya mbingu, hukuzaliwa kwa tumbo la mama, untupwa ukaanguka ardhini kutoka juu mbinguni. Au labda unaambie utoka kwenye shina la mti, hukutokea, hukupita katika tumbo la mama. Lakini yoyote apitikae au anayepita kwenye tumbo la mama anaye rohani, na rohani ni kiumbe mwema katika majini wema alioumbiwa mtu awe ni sehemu ya ulinzi wake, na vile vile awe ni sehemu ya msaada wake, na vile vile awe ni sehemu ya kinga cha mambo yake. Ila tu ikiwa wewe wapuuza au wakana, wakataa, au pengine wakufuru, watukana. Hapa ndipo mahali ambako panisikitisha. Kwa nini mimi nasikitika? Hawa watu sampuli tatu niliowataja wanihuzunisha. Wanihuzunisha kwa sababu iwa kanuni ya mwanadamu ateguke kidole, lakini asiteguke ulimi. Kuteguka kwa ulimi kubaya, hata kusema usilolijua nkubaya, na kulikataa usilolijua wakati watu walijua, basi pia mvibaya. Sababu ya mimi kusema mvibaya ni kuwa hawa marohani wako miilini mwa watu, wako na ni wema, wakaa pamoja na watu, wako kwa kuwa wako mwilini, na wako pia ukitaka kuwaona kwa hadhiri ya njozi, ukiwa usingizini uzungumze naye kwa njia za usingizi kama walivyofanya mabwana wakubwa, na vile vile kuwaona mato kwa mato kupitia njia ambazo sisi matwabibu twazijua au twazifanya na twawaona. Ikiwa mimi ni mmoja katika watu ambaye nawaona, nazungumza nao na vile vile nawatiisha amri kwa maelezo ya Mungu, kitabu chake na mila za watu, dasturi zao na tamaduni zisizokuwa mbovu, na vile vile natibu au nawatengezea watu marohani wao usiku na asubuhi duniani. Ukisema hakuna au ukisema marohani ni mashetani, umepotoka, umeupotosha ulimi na unkungu wako ulimi. Na hili ni jambo ambalo mimi nakutahadharisha na natahadharisha ulimwengu katika maelezo yangu yanayosema World Warning. World Warning simkanyi mtu mmoja, na ukanya ulimwengu wa watu wanaosema wakati hawajui, hawana hakika au hawataki kujua. Lakini ni rahisi kujua utakaponambia mimi kama mtabibu, hebu nifanyie na mimi rohani wangu apande kitwani azungumze, au nimuone usingizini, au nionane naye ana kwa ana, face to face. Hili lingekuwa jambo bora na lina akili kwa mwenye kulisema kuwa ataeleweka. Yeye si mkataaji, ila yeye ni mhakikishaji. Na jambo bora katika huu ulimwengu ni mtu kutafuta ilmu na kutaka kujua ghaibu ambayo isiyotokana na siri za Mungu, hata kama ni ya kimaumbile. Kuna mambo si lazima iwe ni ghaibu ya Mungu. Kuna siri ya maumbile ambayo injifita kwa nafsi ya mtu au kwa mwili wake, jinsi anavyojihisi yeye mwenyewe. Utamkataaje rohani wakati rohani ni kiumbe mwema? Wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema wa anna minna almuslimuna, katika suratul Jinni, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Ameumba akawaweka au akajiweka makundi mawili, Sisi miongoni mwetu Waislamu na miongoni mwetu makafiri. Hawa Waislamu ndio marohani, na hawa ambao ni kasituna makafiri ni mashetani. Na hawawi mashetani ila waamrisha kumuasi Mungu na machafu na kupagaza, kuwapa watu magonjwa. Na hawawi marohani ila waamrisha mtu kuabudu Mungu na vile vile kutumika katika mambo mazuri na vile vile kumtengezea mtu ulimwengu wake na mambo yake. Hii ndio siri ya rohani. Rohani ni kiumbe mwema. Rohani kila mtu anaye, hata anayemkataa pia anaye, kwa sababu kuna wakati alinijia bwana mmoja na ukali akasema, Mzimle, wacha shirki, wacha ku... Hata lilinishangaza, manake shirki ni kumkataa Mwenyezi Mungu, shirki ni kutengeza Mungu pamoja na Mungu, kama Mungu yuko katengeza Mungu wako, au shirki ni kusema hakuna Mungu. Hasa nilishangaa hili jambo la marohani kupanda katika kichwa cha mtu au akatengenezwa akawa katika mwili wa mtu, sawa na faida zake ambazo nitazieleza iwapo rohani ametengezwa kwenye mwili. Katika maelezo yangu ana faida ngapi iwapo rohani umemshughulikia mambo yake? La husiana vipi na shirki? Halina uchawi ndani yake, wala halimuhusu kumkana Mungu wala kumtengezea Mungu Mungu mwingine wala kumkataa Mungu kuwa ni Mungu au kujiita wewe ni Mungu mwenye rohani, kwa sababu kiumbe kama vile viumbe wengine, na Mungu amemuumba rohani, ameumbwa kama vilivyoumbwa viumbe vingine, ila walipoasi kizazi cha Ibilisi kikajitia fungu la shetani, kikatii kizazi hicho hicho kikaingia katika fungu la rohani. Sasa marohani wameshiriki sana katika utengezaji wa mambo mazuri na kumpa mtu mambo mazuri, na hata wengi walioharibikiwa ni kwa sababu hawakuwatengeza marohani wao, ndio mambo yao hayawi mazuri. Sasa ninapozungumzia rohani, nazungumzia jini rohani, si jini shetani. Lazima tubainishe uwazi na tuwatenganishe, kuwa ijulikane wazi rohani ni jini mwema na shetani ni jini mwovu. Hasa hawa wema ndio wanaokuwa na watu katika kuwatahadharisha na vile vile kuwaekea mambo sawa. Nitaeleza baadaye mambo sawa yapi, kwa sababu ni kutoe wewe ujingani katika hicho kisa alichosema sahii dunia ingawa ina nuru, lakini wewe bado uko kwenye kiza. Wasema ulitakalo, wasema usikialo, wasema lililosemwa, huna hakika nalo wala si lako. Lakini mwenye rohani yuweza sema. Huyu bwana aliyekuja akanambia mimi mbona wafanya shirki, wallahi hata hakumaliza nusu ya maneno yake, mara yeye ndo ampandisha rohani mbele yangu, tena mkubwa, azungumza Kiarabu. Nikaona sasa leo nashukiwa, leo nakusudiwa, na leo najibiwa. Yeye asema kuwa na rohani ni shirki, lakini katika kukanusha kwake anipandishia rohani mbele ya uso wangu na kuitisha marashi, udi, Shuka nyeupe, na vile vile kutaka kuimbiwa ate za Kiarabu, nyimbo za kuomba Mungu kwa njia za Kiarabu. Wallahi lilikuwa jambo siku hiyo, kwa sababu hata aliposhuka kwenye kichwa chake yule rohani baada ya nusu saa, nikamuuliza mvipi? Ananiambia ni hivyo, uso na mato yanainama chini, hayaniangalii tena. Ankuja litafuta, alipata. Wengine hujibiwa kwa vitendo, hawajibiwi kwa maneno. Maanake maneno hayana hakika sana kama kitendo, lakini kitendo hakikanushiki wala hakikataliki, hakipingiki. Kwa yeye yule rohani wake kupanda kwenye hadhiri yangu mbele ya uso wangu, alikuwa yuathirika na vile vile yuwabainikiwa na vile vile yuwazuiwa yeye kuteleza kwa ulimi. Mwanadamu hatelezi kwa ulimi, hata kukungua wakungua kwa kidole, si usikunguae kwa ulimi. Madamu wewe bado hujafa, bado waumbwa. Alikuumba ni Mungu, na kila kuchapo wajiumba kwa maumbile yako mwenyewe. Maumbile yako mwenyewe ilikuwa izara siku hiyo. Watu wasikatae, watu wasikatae, hata kama wewe huyajui, hujayaona, hata kama wewe wayaona watu wayafanya wajinga, wewe mwerevu na akili mno, lakini kuna wakati utayaona. Kwa sababu hiyo wewe unayo na wayaona, lakini kwa sababu ni mkanushaji na hujui dalili zake, kumbe katika kukanusha kwako tayari hiyo ni dalili. Wale wengi wanaotukana marohani au kuwatukana watu wa marohani na kuwapiga vita au kuwachukia, wanao marohani, kwa sababu sehemu moja na alama ya wazi, kama wao hawana, wasingeyafuatilia na wakayatia manani na yakawa wakayatafuta kwa maneno. Wangenyamaza kimya, wakatulia na wakajitenga, wakaangalia kudra au kadari ya Mungu, madamu bado yeye hajakuwa gogo aliyelazwa kwenye kitanda ngojea kuoshwa mpaka mwisho wa umri wake. Mtu asiseme asilolijua. Tutafuteni tujuao au tulionayo. Haya mambo ya kiasili, ya kidamu na ya kurithi tunayo, marohani tunao na hakuna asiyekuwa nao. Tena tunao kweli, kwa sababu yatoka mbali mambo haya, hayatoki mwanzo wako wewe, yatoka mbali sana, yatoka kwenye jadi asili uliotoka ya babu na mababu na mababu na mababu. Kule wewe shina ulilotokea ndiko yaliko, lakini kwa sababu wewe ni mkosa adabu, kwa sababu wewe ni fidhuli, kwa sababu wewe ni mfagazi akili, wasema tu kile ulitakalo wasema, kwa sababu una ulimi wa kusemea. Hungoji siku ukawa kauli haitoki, ukayaona yale ambayo Mungu hajayaweka wazi, hayaonekani, ukayaona. Lakini kufuru ya maneno na kuchukia, kutukana na vile vile kukufurisha, kwa kuwa wewe mkamilifu na hu mkamilifu, hakuna asiyekuwa na rohani. Hii ni tahadhari na tahadharisha ulimwengu. Hii ni world warning. Kila aliyetoka ndani ya tumbo la mama anaye rohani wake, anao marohani, si rohani mmoja. Yaweza kuwa ana mataifa ya marohani. Katika ujuzi wangu wa kuisomea kazi hii, Na vile vile kuitumikia. Nimeona kuwa watu wana marohani, si rohani mmoja. Mtu mmoja aweza kuwa na marohani hata zaidi ya 12. Rohani ni nini? Rohani ni kiumbe ambacho hakionekani, kiko katika nafsi yako, mwili wako, cha hisi na vile vile cha tamani na vile vile cha zungumza na cha hadhiri. Kuhadhiri ni kuwa chaweza kikajitokeza ukakiona kwa macho mawili kikiwa vile kilivyo. Watu wawaona marohani wao, walio na ilmu za marohani, waliowataka marohani na wanaowafanyia mambo au majambo marohani. Watu wawaona. Wewe usiyeona usiwe mkanushaji katika usiloliona. Waulize wenye kuona wamuona vipi rohani, wakupe yakini. Mtu akwambie kuwa mimi namuona rohani wangu kwa sura zake, umbile lake, namuona kwa lugha yake. Marohani wana lugha, wengine wazungumza Kipemba, wengine wazungumza Kiarabu, wengine wazungumza Kisomali, wengine wazungumza lugha za Mijikenda wana Mlungu, wengine wazungumza Kimasai na wengine wazungumza lugha zote za dunia. Na mwanadamu yule mwenye rohani anapopanda rohani akazungumza kupitia kauli ya ndimi yake, ulimi wake, utaona yuwazungumza maneno yenye akili, hikma na busara. Huu ndio utofauti wa binadamu na rohani. Mwanadamu azungumza asiyoyajua, lakini rohani kupitia akili ya mtu na kauli, ulimi wake, maneno yanayotoka kwenye ulimi wake, rohani azungumza maneno mazito, azungumza habari zenye maana, ima ya kutokea au yatatokea au yalitokea. Kwa lugha iwayo atakayozungumza rohani, basi hakika yeye ni rohani. Na utaona mtu ana mabadiliko makubwa anapokuwa na rohani mwilini, akipanda kitwani, rohani yule hufanya mabadiliko yasiyokuwa mabaya, hufanya mabadiliko mazuri, akaitikwa, akasikizwa na akafanyiwa mazuri, ili mtu awe katika uzuri wake, ni awe rohani wake yu katika uzuri wa mambo yake. Leo ukiona watu wana marohani hawashughuliki nao, hawawashughulikii na dharau za kuwakana, kuwakataa, kwenda kwa walimu na waganga wachafu, mtoe, mchome, mshike. Hata khiana zinazofanyika kwa matabibu wengine, akiona wewe una rohani ana nyota nzuri, kismat, bahati, na wewe humjui maana yake, akwambia huyu ni shetani, tumtoe. Lakini katika kumtoa you are cross, amtoe amtwa yeye, si amtoe kwa kama vile jini shetani ende akamfanye nini, akamtupe, akamzike, akamfunge au amchome. Hakuna hicho. Asiyejua maana hambii maana. Nimeona baadhi ya walimu na matabibu wawadhulumu wagonjwa wao kwa sababu watu wenyewe hawajui maana, hawatoambiwa maana, isipokuwa watanyang'anywa lilo la maana.
Na ukitukuliwa rohani wako untwaliwa maana, ubakie bila maana. Wewe ilikuwa ni mtu uko sharp kiakili, si rahisi wewe kudanganyika. Anayekutaka kukudanganya au kukulaghai wamjua kabla hajafikia ulaghai wake. Lakini sasa umekuwa ni mtu duni, wafahamu, walaghaiwa na kila mtu, sababu rohani wako washatwaliwa. Rohani yokupa mapema maelezo ya habari, ukajijua wewe uko katika msimamo gani, kudhulumiwa, kufanyiwa khiana au kutiwa upofu. Rohani wa kujulisha kwa kitwa chako tu na akilini mwako. Rohani ana mafanikio makubwa sana kwenye mwili wa mtu. Tawapa mifano ili mjue kuwa rohani anapokuwa kwenye mwili wa mtu kuna mambo hujitokeza. Haizi ni katika dalili za marohani. Nikisema bismillahi rahmani rahim, Allahumma inni as'aluka bihaqi inna anzalnahu fi lailatil qadri wa bihaqi ruqayail wa bihaqi liyakhim wa bihaqi dardayail wa bihaqi liyalighu wa ma adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr ajib ya sarfayail bihaqi liyafur tanazzalu almalaikatu waruhu fiha anzilu ayatuha almuluk at-tahiratu wa bihaqi liyarukh anzilu ya ruhaniyati alqamariya bihaqi liyaruth wa bihaqi mardayail biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya anzilu ya samsamail bihaqi liyarush wa bihaqi almu'min almuhaimin hatta matla' alfajri ajib ya Jibril bihaqi liyashalshi wa bihaqi alfar aljabbar alshakur althabit aldhahir alkhabir alzaki ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru ajibuni ya khudami hadhihi surati sharifa watawakkalu bihudhuri amiri hadha almakan wa amuruhu an talbisa alkafi walabraqi wa yushibuhum ila mahali alkhabiya au alkunuzi bihaqi hadhihi surati sharifa wa bihaqi hadhihi alasma'i ajibuni ya amira hadha almakan wa albis alkaf walabriq wa ashibuhum ila babi hadha alkunuz kanzi bihaqi hadhihi ayati wa asma'i ajilu bilijabati bihaqi ma aqsamtu bihi alaykum barakallahu fikum wa alaykum aluha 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 alajal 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 as-saa as-saa as-saa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin thumma amin ya rabbal alamin. Nikiendelea Katika dalili nilizozihifadhi mimi na alama za mtu kuwa na rohani, dalili 170, lakini nitazieleza zile ambazo nitawafikiwa na Mungu kuzieleza kwa kauli yangu siku ya leo, ili wewe hapo uliko msikilizaji, mwangaliaji, kipenzi changu wa Sauti ya Mzimle, ujihisabu na ujitizame katika dalili hizi. Hata we mpinzani unaekana na kukataa na kuchukia, pia ujitizame, unazo dalili hizi za mtu kuwa na rohani au huna? Naam, tukiingia katika kitabu Rohani, maelezo yake, anapokuwa yuko katika mwili wa mtu au kichwani mwake, hizi ndio dalili zinazojitokeza, ili wewe unazo au utakayemwona nazo unjue kuwa ana rohani, na rohani yule yuko hadhir. Rohani yule hajawa absent kabisa, si kwenye mwili wala si kwenye akili. Hajawa absent kwenye mwili na hajawa absent minded kwenye akili. Yumo kwenye akili kwa fahamu na yumo vile vile kwenye mwili kwa harakati. Vitendo unavyovifanya wewe vingine si vitendo vyako, ni vitendo vya rohani wako. Ni ubainifu wa wazi kuwa wewe una rohani na rohani yule yuko hadhir, hajawa msafiri mbali na mwili wako, na hajawa hayuko yumbali na mwili wako, bali yuko pamoja na wewe kimwili na vile vile yuko pamoja na wewe kikauli. Waweza kuwa wewe si Mchina, wala hukusoma China, wala hukukaa na Mchina ukajua lugha ya Kichina, lakini rohani anapokuwa katika kitwa chako, ajabu wewe wazungumza Kichina tena bila kukikosea na hukukisoma mahala popote duniani. Huku kuzungumza kwako lugha ya Kichina na wewe si Mchina wala hukurubiani na Uchina, ni dalili ya wazi ya kuwa wewe una rohani. Na azungumzaye hata kama ni ulimi wako wakati ule, si wewe, ni rohani wako. Naam, elimu ya kwanza, dalili ya kwanza ya kujua mtu ana rohani, kujijua yeye au kumjua mwenzake aliye naye, ni kumuona mtu yuenda miayo sana. Ukimwona mtu yuenda miayo sana, jua ana rohani. Dalili ya pili ni kusisimka kwa nyele za mwili. Nyele zako zilizoko ndani ya ngozi ya mwili zikisisimka, ukazisikia zasimama, basi ujue unaye rohani. Vile vile ukisikia mshtuko wa kurushwa kwa shingo, unkaa mara ukasikia shingo injitupa kwa ghafla, ule mtupo wa shingo ambao una nguvu, ujue unaye rohani. Kutetemeka kwa viungo vya mwili mzima, pasi ya kuwa wewe si mgonjwa, huna maradhi yoyote, lakini ukasikia kidole chatetemeka, chatetema, na ukikizuia kusimamisha kisimami, au kiungo chochote cha mwili chatetemeka, ukitaka kutumia fosi ukisimamishe nguvu yoyote uwezi, chatetemeka tu, ujue kuwa unaye rohani.
Kutokwa na machozi bila ya sababu, na hujafinywa, hujapigwa, wala hujalizwa. Waunkaa mahali ukaona matozi tu yateremka kwenye mato yako yakianguka kwenye kifua chako, jua we unaye rohani, kwa sababu hakuna kilio kinachokuliza ila wasikia kuwa wewe wamiminikwa na matozi kwenye macho yako mawili. Kucheka peke yako, tena kicheko cha mfululizo pasi na kusimama, kicheko kisichosimama, wajikuta wacheka sana na huwezi kusimama kucheka, wacheka kwa muda mrefu, basi ujue we unaye rohani. Kusikia ukawa wajisikia upige kelele sana, au wasikia wapigiwa kelele sana na apigaye kelele humuoni. Ukijisikia upige kelele sana, au ukisikia kelele zapigwa na wasikia wewe peke yako na apigaye kelele humuoni, jua we unaye rohani. Kusikia kwenye kichwa chako nyimbo za marohani zikatika akili yako, kwa nyimbo kwenye kichwa chako, tena wazisikia kwa lugha usikiayo, ikiwa Kipemba, ikiwa Kiarabu, wazisikia nyimbo za maruhani na milio ya zumari, kofi, ala, vyombo vinavyotumika kwenye shughuli za maruhani, basi jua we unaye rohani. Mtu kupenda sana kukaa faragha peke yake, akawa hakai na watu, au kufanya ibada faragha peke yake, hataki kufanya ibada pamoja na watu, ataka kila ibada ifanyayo awe peke yake au akae mahali peke yake, haswa haswa siku ya Alhamisi. Ukimwona mtu ana tabia hiyo, si siku nyingine ila Alhamisi, jua anaye au unaye rohani. Ukikaa ukasikia watu wazungumza na wala hakuna azungumzaye, ni wewe tu wasikia, jua unaye rohani. Kuona mtu yuwakupita mbele ya macho yako kisha yuwakupotea, na amevaa vazi la kanzu nyeupe au kilemba kichwani, jua unaye rohani. Kusikia kichwa ni kizito, kimelemewa na mabega, kama ambaye kuna mtu yuko nyuma yako, jua unaye rohani. Kupasukwa na kwenda mbio kwa moyo, hasa wakati usikiapo nyimbo au zumari ya marohani, jua unaye rohani. Kusikia kutambaliwa kichwani au mwilini, ukataka kujipapasa au kujikukuta, wadhani kuwa pengine watambaliwa na mdudu, jua unaye rohani. Mtu kuzungumza peke yake kwa midomo bila kutoa sauti, ukamwona mtu ulimi wake wazungumza lakini kauli haitoki, kama yuwajadiliana na mtu, jua unaye rohani. Kuzungumza lugha isiyokuwa yako, kama nilivyosema mbeleni, Na wewe si kabila yako lugha hiyo, lakini ukaizungumza na hujaisomea wala kuisikia, jua unaye rohani. Mtu kulala mahali asubuhi akajikuta yuko kwengine, pale alipokuwa lala hakuondolewa na mtu wala hakujiondoa, ajikuta tu yuko mahala pengine siko alipolala jana usiku, ameamkia pengine mahala ambako ye hakulala. Jua unaye rohani. Mtu kuingia mahali palipowekwa maiti akasikia vibaya, akaanguka na akapoteza fahamu, jua anaye maiti. Jua kwa kuanguka kule kwa maiti, mahala penye maiti, mtu huyu anaye rohani. Mtu kupenda harufu na rangi za maua mazuri mazuri ayaonapo, akisikia harufu nzuri au akiona maua mazuri hataki kupaondoka hapo mahali, jua unaye rohani. Mtu kupenda sana kuvaa pete za vidoleni, aina ya pete za dhahabu, fedha, almasi zenye mizani na thamani, jua anaye au unaye rohani. Mtu kusikia mara kwa mara harufu ya udi kwenye pua yake au uvumba, jawi, na mara nyingine zikamkolea puani, na hapo mahali hapakutiwa udi wala uvumba, ni yeye tu yuasikia kwenye pua yake anuka, basi jua unaye rohani. Mtu kupenda harufu ya marashi, rose water, akapenda sana kutawadhia au kuogea au kunywa, jua anaye rohani. Mtu kuota anapaa angani kama mfano wa malaika anavyopaa angani au ndiwa ndege, jua anaye rohani. Mtu kuwa usingizini akawa anasoma visomo vya dhikri, visomo vya kumtaja Mungu na sifa za mtume wake na sifa za watu wema, jua anaye rohani. Kuota umekaa juu ya jabali kubwa karibu na bahari au katikati ya bahari na umelikalia hilo jabali lililoko juu ya maji, na kupenda kuingia mapangoni, majabalini, milimani, jua unaye rohani. Kuota mara kwa mara umekelia kiti kikubwa cha kifahari chenye mapambo ya dhahabu, almasi, lulu, fedha, marjani, kiti kizuri kiko juu juu, jua unaye rohani. Mtu kupotea kwa masiku akawa hajulikani aliko, na baadaye akazuka, akiulizwa akasema alikuwa niko mimi, lakini alikuwa hayuko. Jua anaye rohani au unaye rohani. Mtu kupenda kula sana mikate ya chano, mikate ya sinia, vitumbua, mikate inayotengenezwa kwa unga wa ngano au kwa michele, akapenda sana, jua unaye rohani. Mtu kupenda sana Azionapo zambarau au maji ya miwa au maji ya madafu, akayatamani na akayakalia asiondoke mpaka apate ale au anywe, jua unaye rohani. Mtu kupenda kuwa twahara sana na kuvaa shuka nyeupe na kufanya uradi siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi na Jumatatu, ikawa wewe ni tabia yako katika siku ya Jumatatu na Alhamisi kupenda kukaa mahali ukafanya uradi sana, jua unaye rohani. Mtu kuwaza jambo au kulifikiria kwenye kichwa chake, akili yake, na likatokea kweli siku ya pili au baada ya muda ule. Ikiwa uliwaza jambo likatokea siku ya pili au baada ya muda ule, mathalani umfikiria fulani yuwaja na humjui kama yuwaja, baada ya muda mdogo mchache akatokeza yule fulani, ukasema mimi nilikuwa nafikiria kwenye akili yangu fulani yuwaja na ankuja kweli, jua unaye rohani. Na aliyekwambia wewe kwa fikra kwa fulani yuwaja si kichwa chako, ni ras, ni kichwa cha rohani wako, kwa kilikuwa kishaona kwa umbali, wafahamu kwa fulani yuwaja, na baada ya muda kweli mtu yule akaja. Ukiona dalili hii, jua unaye rohani. Mtu kupenda sana kuipamba nyumba yake kwa vyombo vya shaba, makasha, masinia, mirashi. Ukiona mtu apenda mapambo hayo kwenye nyumba yake, jua unaye rohani. Mtu kuwa na bahati sana ya kuokota pesa, dhahabu mara kwa mara na vitu vya thamani, vitu ambavyo ni vya ghali, jua kuwa unaye rohani. Mtu kupenda kusoma Qur'ani, lakini si kwa kuiangalia, kwa kuihifadhi sana. Yeye apenda kusoma Qur'ani kwa kuihifadhi, jua unaye rohani. Mtu kupenda kuoa wake wengi, hasa akiwa mwalimu au mganga, mtabibu, jua anaye rohani. Mtu kupenda kuwa au kuweka sana mashilingi shilingi, mariali ndani ya nyumba yake, apenda sana kuweka mashilingi shilingi, mariali na pesa za kigeni za kila nchi. Ukamwona amezihifadhi kwenye chombo maalum, ukimwangalia kwenye chombo kile, kama ni kisanduku au kabati, ameweka pesa za kila nchi, hazitumiki kwake nchi aliyoko kwaweza nunua kitu, lakini apenda aziweke. Jua unaye rohani. Mtu kuweka kasha kubwa la shaba lenye shaba na mirashi mikubwa mikubwa na masinia makubwa ya shaba sehemu awayo, jua unaye rohani. Mtu kupenda sana kutoa swadaka nyeupe kama vile kuganiza tangalizi, bisi kwa watu katika siku za Alhamisi na Jumatatu, jua unaye rohani. Mtu kuwa na mapenzi sana na watoto wadogo, akawapenda sana hata kama hajazaa, ye ikawa apenda watoto wadogo, jua unaye rohani. Mtu kupenda sana sherehe za maulidi, kupenda sana visomo vya kuwaombea Mungu waliotangulia mbele za haki, waliokufa, hitima, visomo vya kuomba mazuri na kuondoa mabaya kama tabalasmai na tawasuli na vinginevyo. Kiona mtu apenda, jua UNAE ROHANI. Mtu kuwa na nywele ndefu za masikio kwa mwanamume na kwa mwanamke kuwa na nywele za kidevu, kidevu chake kikawa na nywele ndefu mbili tatu, jua UNAE ROHANI. Mtu kupenda ibada kama kuswali, kufunga na saumu na sunna nyingi zisizokuwa faradhi, jua UNAE ROHANI, kwa sababu rohani hakudhirikishi kwenye upuuzi, ila yuwakurubisha kwenye ibada. Ikiwa si wakati wa faradhi, atakulazimu wakati wa sunna, yaani usiwate badili ya kufanya upuuzi la kheri kulikoni kulifanya la shari. Ukwambia ingia katika swala za sunna badili ya kukaa katika ubao au kigogo maskani na wenzako ukapoteza wakati kusema wenzako, kawe ni msengenyaji tu. Rohani hukuzuia na machafu hayo au mabaya hayo, akakulekeza ndia ya sawa ufanye mambo ya sunna badala ya faradhi. Mtu kupenda kutembea huku ambeba kitabu cha dini au ambeba vitabu mara kwa mara mikononi mwake, kila umuonapo yeye amebeba vitabu vya ilmu au vya falaki au vya historia, jua tu UNAE ROHANI. Mtu kupenda shilingi za zamani zenye tundu katikati na zilizochomelewa alama ya mchoro wa pembe mbili. Ukimwona mtu azipenda shilingi zenye tundu katikati zenye mchomo wa kuchongwa pembe mbili za ndovu, jua UNAE ROHANI. Mtu kutembea akajisikia nyayo zake hazikanyagi ardhi, kai watembea juu ya ardhi hewani, jua UNAE ROHANI. Mtu kuota mara kwa mara ndoto za farasi weupe, mara kwa mara waota farasi au ndiwa mweupe, basi jua UNAE ROHANI. Mtu kuota anazungumza na watu walio na vilemba, kanzu nyeupe, na huku akifanya nao visomo vya dhikri, jua UNAE ROHANI. Mtu kuwa na tabia ya kuokota okota vitu vya bahari, atembea yeye katika fuo za bahari akiokota vijiwe, akiokota vigae na vinyasi, jua kwa mtu huyo ajijue UNAE ROHANI. Mtu kuota anacheza ngoma za marohani na anaziimba, amevaa nguo za taifa la rohani yule na yuwaimba nyimbo ya lugha ya taifa ya rohani yule na yuwacheza, jua UNAE ROHANI. Mtu kwa na tabia ya kukaukwa kaukwa na mate kwa kupaliwa mdomoni na kutokwa na nyute mara kwa mara kwenye mdomo wake. Ukiona mtu Ana tabia ya kupaliwa na kukauka mate na kutokwa na nyute kwenye mdomo wake mara kwa mara, huwa si yeye. Jua au lijue kuwa anaye rohani. Mtu kupenda sana kunywa uji wa ngano, akawa yeye uji nyingine hana umuhimu, hataki zikuta mahali zauzwa zimpikwa, yeye yuwaziwata hazitamani, lakini akiona uji wa ngano yuwasikia roho ya mtoka, nyute za mtiririka, jua unaye rohani. Mtu kupenda kuweka kinu cha kupondea kikubwa ndani ya nyumba yake na wala hapondei nacho, hapondi mahindi wala hapondi mbolea yoyote, mbegu yoyote, ameweka kinu tu kikubwa ndani ya nyumba, akipenda, jua unaye rohani. Mtu kuota anasomewa au anaisoma Qur'an Suratul Jinni mara kwa mara, Suratul Jinni mara kwa mara, jua unaye rohani. Mtu kupenda au kumpenda sana mwalimu wa dhikri au kumpenda mtabibu mganga au kupenda tiba za marohani au kupenda kukaa nao walimu wa tiba za marohani au kupenda kuolewa na mwalimu wa marohani, mwenye marohani au mwenye kuwashughulikia, kuwatibu na kuwatengeneza marohani, jua unaye rohani. Mtu kupenda kunuka mkadi kwenye pua yake au kuuweka kitandani, kabatini, chumbani, alale akiusikia harufu yake mti wa mkadi, jua unaye rohani. Mtu kuota amepakatwa mapajani na mtu amjuae aliye hai, si aliyekufa, jua unaye rohani. Mtu kupenda kupika kwa kutumia vyombo vya udongo, vyungu, na kutumia vyombo vya udongo, vyetezo. Kimwona mtu ana tabia ya kupenda hilo, jua unaye rohani. Mtu kuota mara kwa mara waoa ikiwa mwanamume au waolewa ikiwa mwanamke, jua unaye rohani. Mtu kuota amepanda ng'ombe au anafunga ng'ombe kwenye zizi, ikiwa waota umpanda ng'ombe uko juu ya ng'ombe au wafuga ng'ombe kwenye zizi, jua unaye rohani. Mtu kupenda kukalia jamvi au kulilalia, hata kama ndani ya nyumba yake ana kitanda chenye godoro, lakini yeye apenda kulala chini, kulalia jamvi ndo raha yake, jua unaye rohani. Mwenye kufanya kazi hizi zifuatazo, mwenye kuzifanya hizi kazi zifuatazo, ajue kuwa ana rohani. Sonara, muuza dhahabu, huwa ana rohani. Mvuvi, mwenye kwenda pwani kuvua samaki, anaye rohani. Mchimba migodi anaye rohani. Mvisha vilemba watu, hata kama vya harusi au mva sherehe au mva ukubwa fulani, jua anaye rohani. Mwenye kusuka miaa, kutengeza majamvi, uteo, vifumbu na vyombo vyake, jua anaye rohani. Mwandishi wa vitabu, mwenye kuandika kitabu, mtu yoyote ambaye ni mwandishi anayeandika vitabu vya lugha yoyote, jua anaye rohani. Mtu kupenda kuvaa kisutu Au kaniki, aina ya nguo za marohani wanazopenda kuvaa wakipemba, jua anaye au unaye rohani. Mtawala anayetawala watu kama rais na mfalme, rais wa nchi na mfalme, anaye rohani, ndo akawatawalia watu na akawaongoza. Si kitwa chake, ni ras, kitwa chenye uongozi. Mtu kupenda kufuga tausi, kasuku ndani ya nyumba yake, jua anaye rohani. Mtu anayependa kutembea kwa kubeba bakora, mkongojo, na hana dharura nao, kwa labda ndapigana au amvundika mguu, tabia yake tu apenda atembee na bakora, jua unaye rohani. Mtu kupenda kulalia pesa chini ya mto, kila anapolala aeka pesa zilalia chini ya mto au godoro, jua unaye rohani. Mtu mwenye kupenda kuweka vyetezo vya moto ndani ya nyumba yake, akibukhurisha mabukhuri ya udi, uvumba na mabukhuri mengine kama zinduna, jua unaye rohani. Mtu mwenye kupenda kutafuna mihogo mibiti na zikavu na mchele ambao haujapikwa mbiti, jua unaye rohani. Mtu kupenda kulala na udhu au kutembea na udhu au kila unapovundika udhu kushika udhu, hataki kukaa bila udhu, jua unaye rohani. Mtu kuwa na tabia ya kupoteza fahamu kwa muda, akasikia kwenye akili yake au mwili kichwa chake kunzima, kama ambaye anatoka duniani kisha arudi bila sababu ya kiafya kuwa ni mgonjwa, mara kwa mara alifanyapo hilo, jua unaye rohani. Naam, kila azaliwaye hakosi rohani, kwani Mungu hakumkosesha roho. Kila chenye roho kina rohani. Ilmu hii au dalili hizi 70 nitakomea hapa. Nitaendelea kipindi kijacho kuwafunza mengi na mengineo ya marohani na kuwaelimisha juu ya dalili, alama au kazi zinazofanywa kufanyiwa mtu mwenye rohani. Lakini nifurahike, mufurahike na nyinyi kwa dalili hizi 70 nilizozieleza, kuwa sikuutupa wakati, nimeutumia wakati. Nimeutumia wakati wangu huu kwenu nyinyi ili muelimike, mutoke katika kiza kwa dalili nilizozitaja 70 nilizowaelimisha nazo. Insha Allah, hisabu wewe una dalili ngapi katika hizi 70 ulizonazo, na ikiwa utapitikiwa hata moja unayo, jijue kuwa wewe unaye rohani. Na hata ikiwa utakuwa na zote 70, basi wewe unao marohani. Usiwakane, usiwakatae, usiwapinge na usimchukie rohani wala mwenye rohani. Ni ujinga wako, kwa sababu wakataa kilichoko kwa mtu aliye nacho. Wewe huna, au wewe chako nkifisidi, au wewe rohani wako mtendwa, au pengine umpuuza akakupuuza.
Marohani pia wapuuza. Ikiwa wewe wazee wako walikuwa na mambo wayafanya na walikuwa mambo yale ni ada za marohani, wewe ukayawata, ukayapuuza au ukayaharibu, jua kuna siku watayadai na kuna siku utaletwa Mzimle. Utaletwa tu Mzimle, uambiwe twende kupeleke Mzimle, ukaangaliwe wewe una shida. Na unapofika katika ukumbi wangu, ni kisa cha yule bwana ankuja kunitukana mimi juu ya marohani, rohani wake ankuja panda kwenye kichwa chake mbele ya hadhiri yangu, na amwambia, wewe leo unifikisha katika maidani uwanda wangu. Manake watu wengi waliokuwa hawapandi marohani au waliopandishwa marohani hawakupanda, wakifika kwangu marohani wapanda wenyewe. Kuna mtu ananiambia hata ukiwa mtu hana rohani, lakini akienda Mzimle atakuwa na rohani. Nikamwambia hivyo, akasema mimi nawatia watu marohani. Akasema la, marohani wenyewe wakifika kwenye maidani, kwenye ukumbi wako wa shughuli zako, huwa wajua wamefika mahali pazuri, wamefika nyumbani kwao. Kwa hivyo kila rohani aliyekuwa hana nguvu, aliyefitwa, aliyejifita au aliyedhulumiwa, hupata nguvu akajitokeza kwenye uso wako akijua kuamfika katika mahala pazuri, pasipodhuriwa marohani wala pasipofanywa khiana. Hapa mimi marohani nawakuza, nawalea na marohani nawatengezea, ili mtu atengezekewe na mambo yake. Hawa marohani wana uwezo wa kuweka mkono wakakuzuilia mambo yako, ikawa we huendi mbele, ufanikiwi, wenzako wote waenda mbele wafanikiwa, kumbe wana mambo yao ya siri wanayoyafanya marohani wao. Wewe mpuza marohani wako, huna moja ufanikiwalo, ila waharibikiwa, tena waharibikiwa kizazi. Ikiwa watoto wako wa kiume wote waraibu, ikiwa watoto wako wa kike wote mwauzaji tupu, wako baroda, wauza tupu zao saa 8 za usiku. Yaani hawa marohani wakiamua kuharibu, ikiwa wewe uwaharibia, watakuharibia kizazi. Ikiwa ni ugonjwa, watauleta ugonjwa kwa jamii yako, kizazi chako chote, na wote watakuwa waugua ugonjwa huo sampuli moja, na wakiondoka waondoka mahali pamoja. Kuna nyumba moja, sitaji jina, katika mji wa Mombasa, bibi mmoja aliwapuuza marohani wa wazee wake. Walipokuwa wazee wake wanaondoka duniani, akachoma choma vitu vya marohani, akauza uza mapete ya marohani, na akatupa tupa manguo ya marohani wa wazee wake, na akasema haya mambo yampitwa na wakati, ni shirki. Kwa sababu alikuwa ameolewa na bwana mmoja ambaye yeye kwao hakuna mambo hayo. Kwa hivyo akamwambia, ukitaka mimi nidumu kwenye ndoa yako nikupende, hata mambo ya wazee wako. Naye akawata, akashiriki kupenda mapenzi, akaata damu asili yake. Na mtu haati asili, mwata asili ni mtumwa. Mtu akikutaka akutake na ulilo nalo, akutake na yako, asikuzuilie lako hata kama yeye halitaki. Huyu bibi akapotoka, akaona hilo jambo la atague mapenzi, aate asili yake. Akachoma vya kuchoma, akatupa baharini vya kutupa, na akauza vya kuuza. Masikitiko yaliyompata ni kuwa yeye alikuwa amezaa watoto 24. Basi watoto wake wengine walikuwa wakubwa, wako Maulaya, na wengine wameolewa Maarabuni. Wakaanza sasa watoto kuugua mmoja baada ya mwingine, na kila mtoto aliyeugua alikuwa yuugua ugonjwa mmoja. Kwanza yuwaona paka yuaingia kwenye dirisha la chumba chake, hali ya kuwa ule waya wa dirisha ulioko kwenye dirisha la mtu la ule mtoto ni mdogo sana, tundu zake ndogo, hata haipiti shilingi, lakini atapitaje paka? Sasa wanzaona paka, kisha akaona paka yule huja akakaa kwenye kile kitanda yeye anacholala, yeye akashuka mbio chini, akaanguka chini, akamtizama, akamkuta yule paka yuwakojoa kwenye godoro. Yeye waona, lakini mwingine yoyote haoni, awaye mwingine haoni, yeye waona. Baada ya kuona kitendo hicho, yule mtu au yule mwana wa huyu bibi huanza kufetuka akili, akawa auma. Kama uko karibu na yeye, angeuka mnyama kuuma, Au ukiwa hakuna mtu karibu yake, au mavitu vilivyoko mbele yake, kama ikawa makabati, magodoro, makochi au katakata, utafikiri meno yake yantiwa makali. Na baada ya hapo ashahafisidi na kuharibu, piga mayowe na makelele makubwa, na akajibwaga chini, pengine kukaja watu au majirani, ndugu, wakamshika, wakamuona hawamwezi nguvu. Manake ikiwa nkabati waweza lirarua akaleka vipande vipande chini. Je, mtu atamfanya vipi? Basi utiwa pingu au kamba, pelekwa hospitali, madaktari hushindwa, akapelekwa Potrizi, vyombo vya kumpima akili vikanoki, vikafyetuka, vikatoa miale mikali. Wakasema madaktari wa Potrizi, haya mambo mengine haya. Akatukuliwa, hata kama yuko Ulaya, akatiwa kwenye ndege, aletwa kwao Kenya, Mombasa. Hii family yanisikia mimi sasa nasema nini? Kwa sababu niliikanya isipuuze marohani na mambo ya marohani miaka 30 iliyopita nyuma, lakini kwa kuwa sikusikizwa, hivi juzi nimejiwa na kilio, bibi au mama wa familia ile amenililia sana, maanake amekuwa mtu mzima, amelia kilio chake cha kupuuza yale mambo. Maanake baada ya watoto wake kuanza kuugua hivi walivyougua, wale wa kiume wakamadirishani wakitema mate, kila apitaye atemewa mate, au enda misikitini wakitaka kuswali kwa lazima, wakiingia kwenye safu za msikiti kuswali swala nzima, yeye atema mate, atemea watu mate, mpaka wale wenye kuswali ukasirika, wakampiga au wakamburuza kumtoa ndani ya msikiti. Watoto waendelea kwa namna hiyo, wakafungiwa ndani ya vyumba, hawatoki tena kuona nje, huwa wao ndani tu, hata chakula pia warushiwa, kwa sababu ni hatari mtu kuingia ndani kumpelekea chakula. Sahani ya chakula iko chini ya mlango ya bateke, ili ainyake ale, ili wewe usisogee karibu na yeye akakumenya. Wakali kweli. Na huwa yeye hataki kuona mtu akiwa ndani ya chumba hicho, wala hataki kuona mwangaza wa aina yote, taa au mtana wa giza, mtana wa jua, hataki kuona mwangaza. Akagizani, akasema peke yake mtoto, na ujue hatoki ndani ya hicho chumba mpaka kitakachomtoa yeye jeneza. Akitoka atolewa maiti, ashakufa, ashaoshwa, ashavishwa sanda, enda usaliwa, enda zikwa. Basi huyu bibi mwenye watoto 24 alizika wote mpaka hivi nikwambiavyo leo hii, kilio chake akileta kwangu, ambakisha mtoto mmoja. Na mtoto mmoja huyo yuamlilia asife, kwa sababu yeye atazikwa na nani? La ajabu basi, mtu aliyezaa watoto 24 akitarajia akiwa na matakwa ya kuwa yeye atazikwa na watoto, lakini amewazika yeye wote kwa jambo la kusudi, kwa jambo la kuto kuwatia manani marohani wa wazee wake ambao marohani wake yeye, kwa kuwapuuza na kuwadhuru na kuwaharibia. Mtu akiwa hajui jambo aniulize, asipate hasara akanijia na kilio kama huyu bibi hivi sasa anavyonililia. Ananiambia tutafanya nini? Nitavipata wapi vile vyombo? Au vatengezwa tuvitengeze? Na yule bwana aliyemuoa akamshawishia ate mambo yake na mambo ya kwao, ashampa talaka. Si wa kudumu, ala hakuzaa naye, amuharibia tu. Ndio pale mimi husema ukitaka kuoa angalia wa kuoa, ukitaka kuolewa pia angalia wa kukuoa, kwa sababu waweza mtia mtu kwenye damu akawa muharibifu wa damu yako, akaja akakusababishia makubwa maafa na akakuata mahali peke yako. Ameatwa yule bwana, ana starehe zake, huyu bibi maskini ana ndwele zake, anzika kila mwaka atoa jeneza mpaka abakisha mwana mmoja. Alilia huyu mwana mmoja asije naye pia akamzika, maanake yeye akimzika huyu mwana mmoja, yeye atazikwa na nani? Swali langu laja hapo. Sasa aniomba nimfanyie ndia Ya kumpandisha marohani wake, waseme kuwa vile vitu vilivyochomwa, vilivyotupwa baharini, vilivyouzwa vitapatikaniwa au havipatikaniwi, kutafanyikaje? Yeye antubu, antubu na hatofanya tena, ili haya maafa na vifo vikome ndani ya nyumba yake. Lakini kipenzi changu unayeniangalia hivi sasa na kunisikiza, yatamfalia nini hivi sasa? Wakati aliambiwa yakiwa mabiti akayapuuza, sasa ishakuwa koroma. Mtu hafai kudharau akionacho kwa wazee wake au alichokirithi kwa wazee wake au rohani wa mzee wake au rohani wake. Kiwa huyajui, nitafute mimi Mzimle nikufundishe, nikulee nayo. Maanake kuna watu nawalea miaka 40 sasa, namlea yeye na rohani wake, namfundisha la kufanya kila baada ya muda. Kuna shughuli zao za mwaka, kuna shughuli zao za mfungo na kuna shughuli zao za masiku ya Alhamisi na Jumatatu. Na hawa watu wacha Mungu mno, na wamtengezea mtu mambo yake vizuri, na wamzuilia na mabaya mengi yasimfike. Mahali paweza anguka jiwe likakuangukia kitwani, pengine likakuvurujua ukafa. Rohani aweza kukwambia ondoka, na ukisikiza kauli hiyo kwenye kichwa chako ukiondoka, dakika ile ile kuanguka kweli jiwe la maana. Na kama ungepuuza, basi ungevurujika kichwa chako na ungekuwa wewe ni wa kupelekwa kikoani kwenda kuzikwa, na ungejutia mapuuzo yako. Rohani hapuuzwi, rohani hapuuzwi, rohani asikizwa kwa mazuri yake. Maanake ikiwa wewe wawaza mazuri na watamani mazuri ni rohani. Kinyume chake ikiwa wawaza mabaya na watamani mabaya ni shetani. Lakini mimi simtetei shetani, mimi nampiga vita shetani, na mimi ni mtetezi wa rohani na maruhani, kwa sababu ni mwokozi kwenye nafsi yako na mwili wako. Usipuuze rohani wako, usije ukawa na kilio mwanzo na mwisho wa umri wako. Mpaka hapo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Asanteni.